Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, of course Dogo Janja ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wamepoa sana, yani mziki sio sana, lakini kikubwa ambacho watu wengi wanakiona ni mahusiano yake ndio amemfanya kidogo awe busy na familia yake. By the way, ana mwanamke mzuri, ana mwanamke mrembo ambaye anampenda, anaitwa Queen Lina. So baada ya muda mrefu sana, unajua bwana Dogo Janja kabla ya kutoboa kimziki kuna mambo mengi sana amepitia, hustling za hapa na pale, lakini baadaye alipoanza kujipata akawa kuna mahusiano mbalimbali. Moja ya mahusiano ambayo alishakuwa nayo ni Irene Uwoya, akaishi nayo sana humo mahusiano hayo, ikafikia stage mpaka Rostam, I mean Roma pamoja na Stamina. Kuna nyimbo alikuja ndani mwakamweka inaitwa Kijiwe Nongwa ile. Walisema kwamba kuna mtoto sijui alidate na mtoto baadaye akaachwa, afu mtoto baadaye akaacha, then mama huyo akawa analea mtoto. Ni kibwagizo fulani kipo katika engo hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya pale bwana Dogo Janja akaona bwana isiwe kesi, lazima na mimi nipate mtoto. So kuna mahusiano yake, kuna matulizo fulani vya kinyamwezi sana, kiasi kwamba ukimsogelea mwanamke wake kwa upande wake ilikuwa anaboeka sana na anaweza kufanya kitu chochote, yupo serious sana kuna mahusiano yake na anampenda sana mke wake. So sasa hivi bwana sio mtoto tena yule ambaye aliimbwa na Roma pamoja na Stamina, sasa hivi na yeye ni baba. Yaani yeye pamoja na mke wake Queen Lina wamepata mtoto. So big shout out sana kwa Dogo Janja, Janjaro sasa hivi kama ambavyo anajiita, Buda Boss, mtumbadi kabisa kutoka Kilimanjaro. Kitu ambacho nimefurahia ni kwamba ni kama amemjibu Irene Uwoya, ni kwamba wewe ulikuwa na mahusiano na mimi ukawa na mtoto, kwa ukanichukulia na mimi mtoto, lakini kwa sasa hivi na mimi na mtoto, yani short naitwa baba. So mazingira fulani hivi ya kinyamwezi sana, lakini kuna kitu cha kujifunza kwa wasanii, kwa sababu unapokuwa na mtoto kuna heshima fulani hivi inaongezeka, lakini pia hata wewe mwenyewe kuna furaha ambayo unayo. Tunaona kuna wasanii wengi ambao wana watoto. Ukimchukulia mtu kama Harmonize sasa hivi ana mtoto, Diamond Platnumz ana mtoto, sio mtoto, watoto. Alikiba naye vile vile watoto, lakini kuna wasanii ambao bado hawajapata watoto. So ni furaha sana kupata mtoto kwa msanii, inaleta heshima fulani. So katika hao ambao wamebaki, mtu kama Jux bado sijasikia kama ana mtoto, so afanye mapackage na yeye aitwe baba, inaleta furaha sana kwenye familia na vitu vingine kama hivyo. So congratulations to Dogo Janja kwa kupata mtoto. Sasa hivi sio mtoto tena, na mtoto na yeye sasa hivi amekuwa baba. Bana, hayo ni machache kutoka kwa Dogo Janja. Una kitu gani cha kuambia wasanii ambao bado hawajapata watoto? Kuna namna ambavyo wanatakiwa wafanye ili wapoe humu, afu inakuwa kinyamwe sana. By the way, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Janjiz, man of the match, watoto wadogo wao wananiita baba. See you until next time. Rap.